Kwa hiyo na sisi ndo tunakwenda hivi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tuhakikishe kuiona timu yetu inapata matokeo mazuri na inakuwa na nafasi nzuri kila tunapokwenda.
Mzaramo, hapo hapo naomba nishikilie kwenye swala la mashabiki kujitokeza kwa wingi. Kumekuwa na hii kariba ya mashabiki wengi wanajitokeza kwenye hivi vilabu viwili, Simba na Yanga. Ikija swala la timu ya taifa mashabiki ni wachache sana. Unatumia labda tutumie nguvu gani au kitu gani kutumia ili mashabiki wa hivi vilabu na wao waongeze nguvu, waone timu ya Taifa Stars na kitu cha ziada ambacho wanakihitaji?
Kwanza tukisema timu ya vilabu sasa hivi inafanya vizuri. Na nikisema inafanya vizuri ni Simba na Yanga. Sawa sawa? Huwezi kuona Azam ukasema ile wanajaza wengi akicheza na timu nyingine, haiwezekani. Lakini Yanga utaona anajaza wengi, KMC, lakini Simba anajaza wengi. Ni kwa sababu kipindi hiki tunafanya vizuri. Umeona kama timu ya taifa nayo tunafanya vizuri, basi nakumbuka wakati tunafuzu Uganda ile, tunacheza na Uganda hapa, tuliujaza uwanja mashabiki 60,000. Tulijaa tena kwa hela. Alafu ikaja tena kwingine tukaujaza, sema ilikuwa tiketi zilikatiwa. Kwa hiyo ina maana huku tunapoendelea, kama timu yetu itaendelea kufanya vizuri, basi tutakuwa kwa Mkapa hapatoshi juu ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo tujue tu kwamba tunapotoka chini tunapokwenda ni juu. Kwa hiyo tushapanda, tuko katikati, tunatakiwa tufike juu kabisa kileleni. Kwa hiyo tuwe wavumilivu mashabiki wenzangu, kuhakikisha tunasapoti. Mafanikio yanakuja ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyatafuta yale mafanikio kwa kusapoti timu yako. Kama tutasapoti kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunapenda timu yetu, basi inshallah wachezaji watatupigania kwa nguvu. Lakini kama tunawavunja moyo wachezaji kwamba unaona wanacheza peke yao na wako nyumbani, mashindano haya muhimu sana makubwa, watu wanayataka yakachezwe nchi yao, haiwezekani ameletwa kwetu, alafu tukiwa tunabaki nyuma, basi tutakuwa watu wa hali ya chini. Lakini nina hakika mashabiki wa soka wa Tanzania hawako hivyo, wanapenda mpira.
Mzaramo, bado kwenye kiingilio mechi za Taifa Stars wengi kuna siku wameweka 1000 moja, lakini bado uwanja haujajaa. Wengi wanatamani sana labda ingelikuwa bure ndio ungeona uwanja unajaa.
Bure bure itakuwa tabu, bure na mashindano haya tunakuwa tunajazili. Sasa tunaupendaje mpira alafu inakuwa bure? Kiingilio ni shilingi 2000. Kila mshabiki anani, yule atakuwa wakfu kabisa ana basi anifuate mimi kwenye ukurasa wangu inbox Mzaramo_Simba, akinifuata mimi nitamnunulia, na wakiwa wengi nitawatafutia kwa wadau wangu. Wadau wapo nitawatafutia, bwana we kama wewe nahitaji tiketi 50. Umeona, we kama wewe, mfano nimempigia Antonio Mavunde, nimwambie bwana nina mashabiki wenzangu nahitaji mimi tiketi 50, siwezi kukosa kwake. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona wanapenda. Salimu Abdalla Mhana Darie yuko Oman, nikimpigia mimi bwana nataka tiketi 30 za mashabiki wenzangu nitapata. Kwa hiyo atakayekosa, tusiekose kuingia uwanjani kisa kiingilio, hiyo sitaki. Kiingilio cha bei ya chini raundi, bwana Mzaramo wa Simba nishindwe, basi niache mpira. Na umuhimu gani wa kuwa maarufu? Kakangu Mau mzee wa bandari atakosa, nimwambie nahitaji tiketi 15. Mie mwenyewe nimshindwe mtu kumnunulia tiketi 20. Kwa hiyo atakayekosa akinifuata inbox huko na huko, mimi nitampatia tiketi. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wenzangu, tujazane kwa wingi kwenye Lupaso, tujazane kwa wingi kuhakikisha kwamba timu yetu wawe wachezaji wanacheza kwa morali kubwa, kuona kwamba kuna watu wanatuangalia sisi, tukikosea sisi wale tunawakwaza. Kwa hiyo tujazane tu kwa wingi.
Ukiachana Mzaramo kukosa, kuna tumeona Selemani Mwalimu ameweza kutoa tiketi zake 100, Crown ameweza kutoa za kwao. Sasa naona unaweza kaamua kuliko kawa watu wasubiri sasa wao wakose. Na unaweza kaamua bana Mzaramo, mimi naamua.
Sasa kununua unayompa yuko wapi? Kuna mwingine uwezo wa kununua 2000 anao, kuomba nayo unajua ni sio jambo zuri. Kuna mwingine anayo, aliyokosa hana, ndo aje. Sasa wewe unanunua nunua tu basi utazitupa. Unaweza ukazitupa kwa sababu wengine wanazo, wana uwezo, mtu anakwenda pale ananunua, huyo anaingia. Kwa hiyo ina maana hao walionunua ni kuchagisha tu kuhakikisha wanatuita mashabiki twende uwanjani, lakini mimi nasema hatutakiwi kukosa. Atakayekosa tutamtafutia nafasi milioni. Pia nilimuona jana, nimeongea na simu akasema bwana bosi wake Grant, atakayekosa basi atamwambia bosi wake Grant Care atahakikisha ananunua. Kwa hiyo hiyo kuhusiana na uwanjani, mtu asiende hamna tiketi wa Tanzania, hiyo asijali. Unajiweza jitoe kwenye timu yako, ujiwezi basi fanya hivyo.
Mzaramo, kwa maandalizi ambayo yamefanywa, kombe tunaweza tukalichukua.
Inshallah, na tuko hapa nyumbani tunacheza ukanda huu na Ubora wa wachezaji wetu, lakini unamwangalia fundi Ahmed Morocco vile anavyokwenda, kwa sababu tulikuwa tutarajii tunachukua watumwa huko, tunakuja wakija hawatupeleki, lakini unaona yeye kapewa na mjomba wangu Juma Mgunda, basi unaona nyota inawaka, basi wale wale watatupeleka tu nchi ya ahadi. Inshallah tuombeane dua, tuombe heri, timu yetu itafanya vizuri, wachezaji watajituma kwa hali ya juu, viongozi watacheza pati yao na sisi mashabiki tutacheza pati yetu. Ndio maana nimesema atakayekosa tiketi mimi nipo.
Mzaramo bana, kuna haya mashindano ya COSAFA yanayochezwa Arusha, hizi timu kadhaa tatu zinazoshiriki. Kuna mtu amekuwa na maswali, kwa nini AFCON labda ndo inaanza, labda kuna chani hapa mbele, alafu watu wanacheza na siku zimebaki chache. Watu wakawa na maswali, alafu ile ni game inaonekana zaidi, la ingetakiwa wacheze mechi za kirafiki ambazo hazionekani kwa ajili ya kujipanga zaidi.
Moja ya kujipanga. Kwa hiyo utakiwe kukataa, unakwenda unajiandaa ili baadaye kule unakwenda, yani kama unafanya warm up kule, baadaye uje kufanya vizuri huko. Kwa hiyo sio baya hilo.
Kumbuka ni kuna kitu, kumbuka pale kuna zawadi wanashindania, aidha mchezaji anaweza kavunjika na nini.
Si wako wengi, wachezaji wako zaidi ya 30. Sasa wakivunjika mmoja, wengine si wapo. Hatuwezi kuwa tunamtegemea mchezaji mmoja kama Mungu, haifai. Kwa hiyo ina maana yale tunakwenda kujipa uzoefu zaidi, ili mradi tukija huku hatukubali, kwa sababu tunatakiwa huku tukifika tuseme watili wandu mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Wakija hapa wanashangaa kile wasichokiamini ndo tunaenda kuwafanya hapa kwa Mkapa.
Asante.
Mzaramo, ningependa umalizane na wale ambao wanatafuta
Wale wanarudi ikiwa tunafanya vizuri wote wanarudi. Mimi na
Moja, tutakapokwenda kuunga mkono haya mashindano, lakini pili tutakwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nafikiri Watanzania wanajua namna ambavyo mama yetu alivyojitoa kusapoti michezo. Juzi ametoa zaidi ya bilioni 284. Samia Stadium iko asilimia 51 ambayo tunategemea 2027 katika mashindano ya AFCON tutatumia ule uwanja. Kwa hiyo kikubwa Tanzania tutoe support ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Tanzania tumekuwa mmoja wa kuhosti mashindano. Unajisikiaje kama Mtanzania kuhost mashindano haya?
Kwangu kubwa, lakini historia ambayo katika maisha imeandikwa na kushuhudia mashindano ya CHAN yanafanyika nikiwa moja kama shuhuda. Moja, nilipata nafasi ya kushuhudia mashindano ya AFCON 2023 yaliyofanyika kule Morocco. Nilijifunza vitu vingi sana, na kimoja ambacho nitaendelea kukipiga kelele kwa Watanzania, tutumie fursa hii ambayo imekuja kama moja ya kuongeza kipato. Niongee sana na ndugu zangu madereva wa bodaboda, wajipange vizuri, wageni watakuwa wengi ili kuja kuwasafirisha. Kwa hiyo mimi kwangu nimesikia faraja, na sio kwangu mimi tu, Watanzania nimesikia faraja kuona namna ambavyo tunakwenda kuandaa mashindano ya CHAN, kwenda kuwashuhudia vijana wetu. Twendeni tukawaunge mkono kina Dickson Job, twendeni tukaunge mkono kina Mohamed Hussein, twendeni tukaunge mkono, twendeni tukaunge mkono vijana wetu. Ni vijana wadogo wanahitaji kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Lakini tumpongeze sana kocha Morocco. Ana vitu viwili ambavyo anavitengeneza. Moja, anakwenda kwenye mashindano ya CHAN, lakini pili anaandaa timu ambayo 2027 katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, viingilio vimekuwa viko bei rahisi sana, ambayo 200 kwamba reasonable, kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa. Tukutane tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu ya taifa ya Tanzania. Asante sana, nami niwashukuru.
Maiki zote waandishi, hamna maswali tena.
Kisugu, hatimaye mara hii ni kama vile tumepewa ofa na rais wetu, kwa sababu hata bei ya kuingilia uwanjani imekuwa ni bei ambayo inashika. Kwa mwendo huu ambao tumeweza kupewa fursa sisi Tanzania, kwa wewe umechukuliaje?
Kwangu mimi ni jambo jema, fursa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa Watanzania. Kwa hiyo twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii kuna wachezaji baadhi tulikuwa tunawasikia tu kwenye mataifa yao, hatuwaoni, lakini leo tumeletewa live katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo jema, kiingilio kama nilivyosema hapo awali reasonable, ambayo kila Mtanzania ana uwezo kufanyaje wa kulipa. Leo kwa tetesi nilivyosikia kiingilio kinaanza 1000. Hayuko Mtanzania ambaye atashindwa kumiliki 1000 kwenda kuangalia. Na ule uwanja unajaa watu 60,000 tu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, twendeni mapema, tuwahi tarehe 2 katika mashindano ya ufunguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco alivyoandaa timu, tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Burkina Faso.
Opening match tunaenda kucheza na Burkina Faso. Kwa mwendo huu wa Taifa Stars na Burkina Faso tunaiona wapi? Na hivi tukiangalia sasa hivi umeweza kufanya vizuri zaidi katika upande huu wa michezo.
Mimi naamini tunakwenda kutengeneza historia nzuri ya timu ya taifa ya Tanzania. Na inshallah Watanzania bebeni maneno yangu, tunakwenda kuwa mabingwa wa CHAN. Moja ya sababu ya msingi, ukiachia kikosi bora, lakini kikosi chetu kina uzoefu ambacho ndio hao wachezaji tunawategemea kucheza mashindano ya AFCON, wanakwenda kutupambania. Ukiondoa tu wale maplayer ambao wanacheza katika mechi za kimataifa.
Lakini wachezaji wengi ambao wanatumika kwenye ligi yetu ya ndani, na imani kwamba tuna timu nzuri. Kikubwa tukienda kutoa support sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, mimi naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Fursa nyingi zitakuja kwenye nchi yetu, hususan katika mambo ya utalii na mengineyo, maana nchi yetu pia ipo katika miongoni mwa nchi ambazo zina fursa kubwa. Kwa wageni na watu ambao watakaokuja katika michuano hii, tutakuwa wameleta morali gani kwa nchi yetu?
Mimi nafikiri kwamba kutakuwa na kitu kikubwa kimeongezeka. Nimesema mashindano haya pia ni fursa. Watanzania tukijua kuyatumia vizuri tutaongeza kipato japokuwa kwa muda mchache. Nimesema hapo awali mimi nilikuwa shuhuda wa mashindano ya AFCON 2023 yalifanyika Ivory Coast, nilishuhudia wa Ivory Coast ile fursa waliitumia vizuri. Kuna vyakula unafika Ivory Coast unauliza hiki kinaliwa, wanakuambia hiki kinaliwa, wanakuelekeza. Unatoa hela unanunua, unaona utamu wake. Lakini leo tusibaki katika vitu ambavyo vitakuwa haviendeshi kuonesha asili ya Tanzania. Tutengeneze vitu ambavyo tutaonyesha asili ya nini? Ya Tanzania, ambavyo wageni watakavyokuja watafurahi na vitu vyetu, wataenjoy, watanunua, tutaongeza kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tukitumia fursa hii vizuri tutakwenda kuongeza kipato. Mama ntilia wataongeza vipato, madereva bodaboda wataongeza kipato, madereva bajaji wataongeza kipato, madereva daladala wataongeza vipato, wenye hoteli wataongeza vipato. Lakini pia sisi Watanzania niseme, Mungu ametujalia vivutio vingi vya utalii. Naamini katika nchi za Afrika ukiachia tuna mlima mkubwa Kilimanjaro kuliko nchi nyingine yoyote, lakini pia pale Zanzibar tuna utalii wa wale wanaitwa Makobe ambao wako zaidi ya miaka 280. Kwa hiyo tukitumia fursa vizuri kueneza utalii wetu, bado niko pale pale, tuna uwezo wa kuongeza nini? Kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mashindano yetu tutumie kama fursa ya kuongeza kipato.
Kisugu, mchezo kwao hutunzwa na hatimaye sisi tuko miongoni mwa wale ambao tutakaopelekesha kuendesha hii michuano ya AFCON. Ujio wa hii mchuano katika upande huu wa bara letu la Afrika au upande huu wa Taifa Stars, tumepata kipaumbele gani ama tutakuwa tunajifunza kitu gani hasa, ukiachana na makandarasi na mengineyo, hususan katika wachezaji wetu, na pia inawezekana ikawa ni fursa kwa vijana pia kuweza kuonekana katika mataifa ya mbele?
Kwanza niseme mashindano yamefungua milango sana. Miaka ya nyuma tunasikia mashindano hayo wanaandaa wenzetu. Mimi nafikiri tunakwenda kutengeneza ukurasa mpya wa football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tumepata fursa ya kuandaa mashindano ya CHAN. Miaka miwili ijayo tunakwenda kuandaa mashindano nini? Ya AFCON. Maana yake mashindano haya tunakwenda kufungua milango. Kwa hiyo kikubwa, ili kuendeleza na mwendelezo huu, ni kutoa sapoti kubwa wa Tanzania kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wenye mashindano haya watakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tuko Kenya pamoja na Uganda kuandaa haya mashindano, lakini meni ni sisi wa Tanzania. Twendeni tukaonyesha ukubwa wetu, twendeni tukawashawishi shirikisho ili miaka ijayo tukienda kuambia sasa mashindano haya tuna uwezo wa kuhost sisi wenyewe bila kushirikiana na mtu, iwe wepesi shirikisho kutukubalia.
Msafara wa
Kisugu, umetoa wito kwa Watanzania. Tunafahamu ya kwamba kila anapocheza timu ya taifa wamekuwa wako nyuma, wanajitokeza kwenye vilabu tu hivi vya Simba na Yanga. Tripu hii unaona wito huu unaweza kwenda kuleta mabadiliko chanya, kwa maana kwamba mwitikio wa Tanzania juu ya kiingilio ambacho kimeweza kutangazwa ambacho kila Mtanzania anaweza kukimudu na kuweza kufika uwanjani.
Kwanza niseme Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ni msemo ambao sisi tumeukuta, hatuwezi kuupinga. Hiki ambacho nilichokutana nacho Mbagala tayari kinaonyesha dalili nzuri ya Watanzania kuunga mkono haya mashindano. Leo hii tuko Mbagala hapa maeneo zake mwa Mbagala rangi tatu. Umeona namna ambavyo wana Mbagala wana zake wa Tanzania walivyoitikia wito wa kuja kusupport katika uzinduzi kuelekea hayo mashindano. Kwa hiyo lazima niseme dalili zinazoonyesha Watanzania wako tayari, na niwaambie waandishi wa habari wasio na wasiwasi, Watanzania wako tayari. Tumewapokea mashindano kwa mikono miwili, yametufurahisha na tutaendelea kusupport na tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutoa support kwa timu yetu. Niwaambie vijana wa Tanzania, hususan wachezaji wetu, wao wamebeba dhamana kubwa, wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Tutakwenda pale kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dhamira na nia tupate matokeo mazuri. Mimi najua kwa namna ambavyo uwezo wa wachezaji wetu waliokuwa nao watakwenda kupambana, tupate matokeo mazuri.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana, niwashukuru sana.